Tuachane na siasa ya vyeo na mamlaka na mambo ya nafasi ya viongozi, na kwanza tushughulikie mambo ya mwananchi wa kawaida. Tunaelewana? Mkiniona nimeketi hapa, mimi ni naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya na sijakosa kazi ya kufanya. Lakini tunabadilisha mfumo wa siasa ya Kenya, kuondoa kiburi ya viongozi na kuondoa madharau, ili mwananchi wa Kenya wa kawaida ajue ya kwamba hii ni nchi yake na sisi kama viongozi ni wafanyikazi wenu. Sijui kama tunaelewana. Na mimi nataka niwaambie hivi, tukienda mbele mwaka ujao, kwa mapenzi ya Mungu, mimi nikiwa rais nitakuja tena tuketi hapa na watu wa Busia si vile tumeketi leo, na tukubaliane yale tulisema pale Mungatsi. Tuliongea mambo ya uvuvi, tuliongea mambo ya kilimo, tuliongea mambo ya biashara, tuliongea mambo ya airport. Hiyo mambo tumefikisha hapa kama serikali, na mtatukumbusha, na yale ambayo hatutakuwa tumetekeleza mtatukumbusha, na yale ambayo yatakuwa yanaendelea mtatueleza kama inaendelea vizuri ama imekwama, kwa sababu Busia ni bedroom yenu na nyinyi ndio wenye Busia, na nyinyi ndio inafaa mtuambie vile Busia mnataka tuiendeshe kama serikali ya taifa letu la Kenya. Tumekubaliana? Sisi tumewasikiza kwa makini na tumewasikiza, na mimi ningependa kuwaambia mambo machache. Busia County, mnanielewa? Busia County is the fourth poorest county in Kenya. Nyinyi mnanielewa? Yaani Busia County ndio county nambari 4 kwa umaskini mkubwa katika taifa letu la Kenya. Hapa Busia County watu zaidi ya 240,000 Watu zaidi ya 240,000 ni watu wale wa maskini wako chini zaidi. 240,000 people are living in abject poverty in this county. Hapa Busia County, Mkenya anaishi Busia County atakufa miaka 10 kabla Mkenya wa sehemu nyingine hajakufa kwa sababu ya hali ya maisha katika Busia County. The life expectancy in Busia County is 47 years. Nyinyi mnanielewa? Yaani kusemekana ya kwamba ukifikisha miaka 47 Busia County unaweza kuhama anytime. Nyinyi mnanielewa? So we have a problem. Good people, we have a problem. Na ni lazima tuketi chini vile tumeketi chini, tutafute suluhu ya hizo matatizo ili Busia tuweze kuibadilisha, tuende safari na Kenya ingine na dunia ingine kama watu wa Busia. Busia, mnanielewa? So mtu asiseme ya kwamba ati hapa Busia, oh, sijui Tibim, Tialala, sijui nini. Wewe unapigisha watu Tibim na Tialala na watu 250,000 ni maskini wa mwisho. Please, nataka niambie viongozi wenzangu, tuwe na huruma kidogo. Let us begin to think about ordinary people. Msituambie ati tubadilishe katiba, nobody can stop reggae. Tubadilishe katiba, sijui nini. Wewe unatuimbia reggae, watu wako na umaskini, watu wanalala njaa, watu iko na matatizo, unakuja kutuimbia reggae. Mimi nataka niulize nyinyi watu wa Busia, mtu akikwambia hapa ati nobody can stop reggae, si huyo ni mtu ni kumbavu ya mwisho? Sijui kama tunaelewana jameni. Tunaelewana? Mimi nasema hivi, yale mambo mmetuguzia hapa, wacha niseme kwa uchache.
Yale mambo wananchi wa hapa wametuambia, Mama Diana na Mama Florence Owino wametuambia mambo.